Kiume anatengwa siku ngapi? 7. Akae peke yake huko. Hiyo ndio Torati inaposema. Kama ni wa kike 14 akae huko. Kama ni watu wanapigana, mama kaja kusaidia, kata mkono. Torati ilikuwa ni kali mno, ilikuwa ni yani, ilikuja kwa upanga wa hali ya juu sana kufyeka. Na maana Biblia inasema kabisa usimwache mwanamke mchawi akafanyaje, akaishi. Fyeka ile mbali huko, umemkamata na tunguli anasota sota, fyeka tena. Mungu anasema sasa ndipo mtakapokomesha nini? Uovu. Yaani ni jino kwa jino, mguu kwa mguu, jicho kwa jicho. Unakuta hapa, unakutana binti kama kinguo kiko huku juu, kati ya mbali, piga mtama, fyeka. Yaani ilikuwa ni vurugu, watu lazima watii, wafate. Haleluya! Torati ile ilikuwa nzito kwa watu. Sasa matokeo yake wazinzi wakatafuta namna, wanazini kimya kimya, wanarudi. Wakikamatwa wengine, huyu kazini jana anampiga mama mwenzie leo, hey, mzinzi huyo, kumbe naye katoka jana kuzini, piga piga piga. Kwa hiyo torati ikaonekana kwamba bado haijakidhi vigezo na masharti kwa mwanadamu, haiwezi. Kwa hiyo zama za tatu zikaenda zikafika mwisho, ndio kaja kipindi cha nne, ndio akaja Masihi ambaye ni Yesu. Haleluya! Kwa hiyo sasa hivi tuko kipindi cha ngapi? Cha nne, ambayo ni cha nani? Ni cha Yesu. Sikiliza, na ndio maana watumishi hewa na manabii hewa wanadili sana na Agano la Kale, kwa sababu wanarudisha nyuma katika ulimwengu wa roho, wanatembeza watu katika kipindi cha ngapi? Cha tatu. Haleluya! Huku kwa Yesu anapapasia tu. Yesu ndiyo ni mwana wa Mungu, kila kitu sio pale, sio pale. Mengi yamekuwa ni maandiko aliyokusanya katika Agano la nini la Kale. Sio vibaya kama ukiyatumia vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho, kila hatua Mungu anayopiga kwenda mbele, shetani anafuata ile ya nyuma, anawatani watu katika namna ya kuwarudisha watu nyuma. Na ndio maana leo anayekupa chumvi ukatumie nyumbani kama ni upako, anakupa na andiko. Usifikie anakupa tu, lakini hilo andiko atalitoa katika kipindi cha ngapi? Cha tatu. Hawezi kulitoa kwenye kipindi cha nne. Anayekuchapa kofi la upako anakupa. Mimi nimesikia kanisa moja mchungaji anapiga watu makola ya upako. Unafika pale sha sha sha, na mke wako na watoto wanaona unatoka baba, unakuna hey, lakini afadhali nimepata upako. Hey, upako jamani, siku hizi ni wa gharama, kwa sababu anakupa na maandiko, lakini hayo maandiko anakurudisha kwenye kanisa lililopita. Yaani kwa lugha nyingine anakupa mafundisho ya kumkataa nani? Yesu, katika kipindi cha ngapi? Cha nne. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka twende taratibu ili unielewe. Kile kipindi cha nne tulichokuwa sisi ambacho ni cha Yesu, cha tatu amekuja shetani ameshika. Yeye anaoperate katika zama ya tatu, wakati Yesu amekuja kuoperate katika zama ya nne. Yesu anasema amekuja kuihubiri Injili, yani kuleta neema kwa watu wote. Torati inakata pale katikati, kwamba torati inataka ujitetee. Unaona tofauti hapo? Torati inataka ujitetee maisha yako, Yesu anataka akutetee. Ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana Paulo katika Warumi anasema mlishindwa kuitimiza torati kwa sababu torati asili yake ni rohoni, na nyinyi ni watu wa mwilini, mngewezaje kuyafanikisha mambo ya roho? Haleluya! Maanake wale watu walikuwa wanatamani kujitetea wasizini, wanatamani kujitetea wasiibe, wanatamani kujitetea wasitamani mke wa mwenzake. Sasa mke kapita hapo naye, kapita hapo naye, ana roho ya tamaa iko ndani mwake, anatamani kufanya hivyo, lakini anashindwa kwa sababu ile asili yake ni roho, wao ni watu wa mwilini. Ndio maana Yesu akasema mimi nataka nikutetee wewe ili uikamilishe hii torati. Na ndio maana mtu aliyeamini na kuokoka, torati anaikamilisha 100% kwa kupitia Roho Mtakatifu, inakwenda vile vile. Haleluya.
Amen.
Shida ni kwamba kuna watu wanaona macho ya mwilini. Kwa hiyo anasema kama nikosha torati, mbona hapa simuoni vizuri? Wewe sio Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua kwamba hii sehemu mtu anatakiwa atembeeje, aishije, afanikiwaje. Na ndio maana hata na wewe ukijiuliza moyoni mwako, kuna wakati unaishi maisha ya kukatisha tamaa, ya kuvunja moyo, lakini Yesu anakuambia bado sio wakati wa kukata tamaa wala kuvunjika moyo, kwa sababu Yesu anataka akusaidie. Zama za tatu, torati jitetee Haleluya.
Amen.
Ndio unaweza kaenda kuhubiri mahali. Hey, sasa unataka uniambie wewe una dhambi? Sina. Haleluya.
Amen.
Zote ni clear. Sina. Maneno machache tu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nguvu za Mungu ziko ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu nilimpa swali moja gumu sana. Akaniambia ina maana wewe usemi uongo. Nikamwambia wewe kuna kitu unaweza ukaona kama ni uongo, lakini ndivyo kinavyotakiwa kiende hivyo. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Samuel, nenda kampake mafuta Daudi. Samuel anasema hivi, je, Sauli akisikia si ataniua? Mungu akamwambia kitu gani?
Nenda.
Akamwambia nenda tena, beba mwanapunda, ukiulizwa sema nakwenda kutoa nini? Sadaka. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe kwa mwanadamu unasema ina maana Mungu anadanganya. Wewe ufahamu wako ni mdogo sana, wa Mungu ni mkubwa sana. Kama anasema hivi, mambo ya roho usipoweza kuyajua, yani ujue hata upepo unapotoka wala unakoelekea, utajuaje haya? Mungu anauona upepo kwa sababu kaumba. Wewe unajipepea tu upepo, jamani, upepo hujui chochote. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua, Yesu ndiye anayejua uchungu wa roho ya nani? Ya mwanadamu pindi inapopotea. Mimi ninaweza nikakuhukumu nikasema ya kwamba unajua yule hafai, yule sijui hafai, lakini Yesu anaona kabisa hapana, yule anatakiwa kutani, anatakiwa kurudi tena. Mimi nikakutenga kama alivyokuwa anafanya Wayahudi. Wakati mwingine hata makahaba kula nao, Yesu alipokuwa anakula nao mwanamke kahaba, anasema angelijua anayekula naye ni mtu wa namna gani, asingetamani hata kukaa naye. Ndivyo Torati inavyosema, jitetee mwenyewe. Yesu anasema no, mimi nataka nikusaidie, nataka nikutoe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana kuna tofauti kati ya kipindi cha tatu na kipindi cha nne. Paulo anasema leo tunakwenda mbinguni sio kwa matendo. Haleluya. Bali ni kwa nini jamani? Kwa neema. Neema inatupeleka mbinguni. Matendo huna ya kuweza kusababisha wewe ukayaonesha kwa Bwana. Unaona Mungu, unaona mwaka jana tendo langu hili nilipiga kisawasawa. Usiponipa mbingu kwa kweli nitasikitika sana. Huna kitu. Haleluya. Wewe unajitahidi kulingana na Roho Mtakatifu anavyokusaidia, lakini huna ambalo litakaweza kushawishi wewe ukaingia mbinguni. Lakini Yesu anasema mimi ndiye njia ya kweli na nini na uzima. Mtu anapokuja kwangu mimi hawezi kupotea. Sio mtu anapojitetea mwenyewe, anapokuja kwangu. Manake wewe hata kama unaona kabisa matendo huna, wewe jipeleke tu pale. Sema Bwana Yesu, mimi kweli sina kitu ndugu yangu, lakini hivi hapo panaingilika. Atakwambia unataka kuingia, utasema ndio. Anakwambia twende, ingia huko ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, yule mwizi pale pale akasema unikumbuke leo katika ufalme wa nini? Yesu akasemaje? Alianza kumhesabia, nikukumbuke wewe, si jambazi wewe. Wewe hujamkaba fulani, yaani unataka unibebeshe mimi msalaba wako? Jitetee mwenyewe. Yesu alisema leo hii hii saa hii hii utakuwa pamoja nami wapi? Peponi. Haleluya. Sasa mimi nashangaa watu wanapokataa kuja kwa Yesu. Sijui wanakwenda na zama zipi, sijui, labda wana namna ya kujitetea, lakini kama sio Masihi haiwezekani. Haiwezekani. Na zama hizi ukishindwa kutembea na Yesu zama hizi, I say umekwisha. Yaani umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi cha nne hiki ni cha Yesu. Kipindi cha kwanza ni Adamu na Hawa. Kipindi cha pili kwa habari za Nuhu. Kipindi cha tatu kipindi cha Torati. Kipindi cha nne ni kipindi cha Yesu, kipindi cha neema ambacho tuko nacho. Tunahubiri, tunaimba, tunacheza, tunawaambia watu, wengine wanasikiza Injili, wanaikataa, wanarudi nyuma na wanaachwa. Kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha neema. Jambazi anakaba, anaua watu, dakika za mwisho anaokoka, anahubiri Injili. Kwa sababu kipindi cha nini? Cha neema. Mnaye mzinzi anajiuza Msasani, sijui Magomeni, anakutana na Injili, anaacha ukahaba, anahubiri Injili. Kwa sababu kipindi cha nini? Cha neema. Wakati watu wanamkataa mtu fulani, Mungu anamwazia yaliyo mema, anatamani amtumikie.
Ndio. Amen.
Kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha neema. Wakati watu wanaonyesha kidole, tulipita tunaona siku moja amesema kwenye baa ile hatujajua sio alikuwa anafanya nini. Kweli wanasema, lakini sasa hawakujua kinachofanyika. Inawezekana Mungu kuna mtu anamtafuta pale kwenye baa, ndio maana nimewasili sasa. Maana Mungu hana formula ya kutoa watu popote, anatoa, iwe ni hospitali, sijui iwe ni katika dini gani, katika dhehebu gani, popote anatoa, maadamu tu mtu amesikia na amekubali na kuiamini Injili yake itaingia kwake, itamgeuza, kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha neema. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuwahubirie watu. Unahubiri mchungaji, watu wanakutukana. Mwinjilisti unahubiri, wanakusema vibaya barabarani, hata kwa njaa, hana kazi za kufanya, njaa inamsumbua, lakini wanaachwa kwa sababu ni nini? Ni neema. Aliyesema mchungaji huyu ana njaa, kesho anahubiri injili na anashuhudia. Nilikumbuka nikiona watumishi na wasema vibaya kwamba wana njaa, lakini kweli nimeijua na mimi ni mhubiri kwa sababu ni kipindi cha nini? Cha neema. Haleluya. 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 Tunaachwa kwa sababu ni wakati wa neema. Huu ni wakati ambao Yesu ameuachilia kwa muda, umezingirwa na Roho Mtakatifu, una mwisho wake. Kweli mwisho wa dunia utakuja, lakini hauwezi kufika kama nyakati saba hazijakamilika. Tukitoka kipindi hiki cha 4 ambacho ni cha neema, tunaingia kipindi cha 5, utawala wa mpinga Kristo. Na kila tawala ina maandalizi yake. Sasa ndio maana leo nataka tuanzie hapo, twende mbele. Tuguse kidogo, tutakachokipata tunakwenda mbele. Utawala mpinga Kristo ni kipindi ambacho dunia itakuja kutawaliwa na shetani rasmi. Shetani atakuja kuitawala dunia rasmi. Shetani atakuja kuitawala dunia rasmi. Ndio maana kimeitwa kipindi cha mpinga Kristo, kwamba shetani atakuja kuitawala dunia rasmi, kipindi cha 5. Kipindi cha 6 Yesu anarudi kutawala dunia miaka 1000 katika Yerusalemu ya duniani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wakati wa miaka 1000 Yerusalemu ya duniani, shetani atafungwa na minyororo. Baada ya hapo ataachiliwa huru, atakuja kufanya ya mwisho, itapigana vita ya mwisho itakayofanya shetani naye akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Ndipo neno kusema kila goti itafanya nini? Litapigwa, na kila ulimi utafanya nini? Utakiri. Maana hata shetani mwenyewe atakiri. Baada ya hapo sasa dunia itaangamizwa. Tutakwenda kipindi cha 7 cha kutawala na Yesu katika Yerusalemu ya wapi? Ya mbinguni. Sasa kabla tujaenda hizi mbili, tunakwenda cha 5, utawala mpinga Kristo ambao una maandalizi yake. Ni pamoja na ile Biblia iliposema habari ya manabii wa uongo, watumishi feki, mambo ya ajabu, upendo kupoa. Ni maandalizi ya utawala wa shetani ambaye mpinga Kristo atakuja kuitawala dunia. Na ndio maana leo vita ya Waisraeli na wale wenzao haiishi, kwa sababu ni vita ambayo itakuja kumalizwa na utawala wa mpinga Kristo.
Amen.
Haleluya. Danieli anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu, yaani yule mpinga Kristo atakuja kumaliza na kuifanya dunia itakuwa shwari, maana yeye atatawala kwa muda wa kipindi cha miaka 7, miaka 3.5 ya raha, miaka 3.5 ya shida. Kwenye raha watu watamkubali sana, watamsifia sana, watamuelewa sana. Ikianza shida, ndio kinaitwa kipindi cha dhiki kuu, mambo yatakuwa ni magumu. Hapo mpinga Kristo atasema kwamba yeye ni Mungu, anatakiwa kuabudiwa. Atasimama katika hekalu la Waisraeli, atawaambia kuwa yeye ndiye Mungu anatakiwa kuabudiwa. Ndipo pale Danieli anaposema chukizo la uharibifu, yani litasimama katika patakatifu pa Bwana, yani nabii wa uongo atakwenda kujitambulisha kwamba yeye ni Mungu katika hekalu la Waisraeli, kwa sababu Waisraeli walimkataa Bwana, walimkataa Masihi.